Sasa unapookoka kuna sala ya kutoa mwili wako kwa shetani na kuleta kwa Yesu. Unapookoka nafsi yako unaruhusu wewe ifutwe, kwa sababu hata kukiri wewe unapookoka tunasema Bwana Yesu.
Naam. Ndio.
Kwa kukiri mtu anapata uokovu. Kwa nini uokovu hauji hivi pasipo kukiri?
Sawa.
Kwa nini ukutegemee wewe?
Okay.
Hayo ndiyo historia ya huyu bwana. Sasa watu wanaanzia tu pale Yuda.
Mhm.
No, Yuda huyu bwana alimuuza Yesu, na Mayuda wako wengi, naweza nikawachanganua hapa.
Eh. Mhm. Kabla hao wengine wengi, tuje mpaka pale ambapo amepewa vipande vile vya fedha, mpaka Yesu kakamatwa, mpaka Yesu kafa.
Naam. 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 Naam.
Kuanzia pale twende mbele kidogo, tuone sasa maisha ya Yuda yalikuwaje.
Naam. Naam.
Maana watu wengi unakuta wanajiuliza kwamba alikufa, lakini si kuna kamkanganyiko kidogo. Tusaidie katika hilo hapo. Lakini pia na vile vipande 30 vya fedha labda pengine alitumia tumiaje?
Naam. Swali lako mbona zuri.
Naam.
Mathayo, nipe Mathayo 27. Nipe Mathayo 27:3 mpaka 8. Itakujibu mwenyewe. Hakuna kujiandaa hapa.
Mathayo 27.
27:3 mpaka 8.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
Naam. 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 Naam.
Wakasema, basi haya yatupasani sisi?
Naam.
Yaangalie haya wewe mwenyewe.
Naam.
Akavitupa vile vipande 30, vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga.
Naam. Naam.
Wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu.
Naam. Naam.
Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo.
Imekujibu haikujibu?
Yeah.
Nao nifafanue mwenyewe. Yaani ni hivi, Yuda baada ya kuchukua bilioni zake mbili, alipochukua bilioni mbili zake zile, baada ya hapo alihukumiwa sana.
Jazia.
Alafu alipohukumiwa akaona ngoja nirudi, akazirudisha zile fedha akazitupa. Wale majamaa kwa sababu ni walimu, walimu wa dini, wakasema hapana, zisiwekwe hata kwenye chombo cha sadaka, kwa sababu zikiwekwa kwenye chombo cha sadaka na hizi fedha zimeua, maana yake hata kwenye chombo chetu cha sadaka itakuwa najisi. Na hapa ndo wanapigiwa watumishi wengi. Watumishi wengi wanapokea fedha hawajui zimetoka wapi.
Natoka wapi?
Yaani wanapokea, ndio maana unaona watumishi wengi walikuwa na huduma nzuri, baadaye huduma inaisha.
Okay.
Au wengine wanakuwa na huduma nzuri, baadaye wanaanza kupenda fedha. Kumbe hizi fedha zinaitwa fedha za aibu. Hizi fedha zilizuiliwa hata kuwekwa kwenye chombo cha sadaka, kwa sababu itakuwa nini? Itakuwa najisi. Alafu mfano hapa hapa wenyeji wa hapa wa nini? Masai, si ndio? Maana yake zikaamriwa na wale wakuu zinunuliwe bonde la mfinyanzi. Sasa wewe kwa bonde la mfinyanzi huwezi kuelewa. Sehemu Nguselo, Tindigani, kwenye Tindiga, sehemu isiyofaa ikanunuliwa ile sehemu, na likaamriwa hivi, Masai yoyote asizikwe hapo, kwa sababu hata mwili wake akizikwa Masai, yeye atakuwa najisi.
Maana yake nini? Aha.
Tufanye nini sasa sisi? Wakawa mtu akitoka Singida, akitoka Mwanza, akitoka Mbeya, akifa ndo anaenda kumzika kule. Kwa sababu gani?
Okay.
Shamba hili limetokana na ile fedha ya kima chenye damu. Maana yake limeua mtu, alafu ndo zikaja. Sisi wangapi tunapokea sadaka makanisani? Watu wanaleta fedha wameua, unapokea hizo fedha, huwa zina maana. Ndio maana fedha inapokuja iombewe. Unaona, watumishi wengi walikuwa wanapenda kupokea, zinaitwa fedha za aibu. Unaona, mtu unamwambia sadaka ukombozi, kumbe ameua watu, alafu anakupa, inakuja inakudhuru, unaweka kwenye chombo cha sadaka. Hawa walikataa kuweka chombo cha sadaka.
Kwa hiyo walikuwa wanazikiwa watu ambao tu ni wageni, kama sisi hapa tumekuja, ndio kifo unazikiwa kule, lakini mgeni mpaka sasa hivi.
Okay. Na hiyo ni mpaka sasa hivi. Mm.
Hayo ndio unaona sasa. Kwa hiyo Yuda hakupata amani hata kidogo, na kifo chake alijiua.
Mm. Tusaidie kwa hapo.
Naam.
Kwa nyakati hizi tulizopo sasa hivi, ile eneo liko nchi gani?
Naam. Bwana, si nimekwambia Yuda anakutana na Yesu akiwa Yerusalemu.
Nataka sawa. Ndio.
Maana yake yuko, maana yake Israeli.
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 Okay.
Umeona liko Israeli. Sasa hiyo ilionunua maana yake hairuhusiwi kuzikwa mtu Mwebrania hapo. Basi Yuda ndio akafa. Angalia mambo kama hayo. Sasa angalia sisi watu wa leo tunapewa hela ngapi?
Nyingi.
Na watu akilongosha tu kidogo hivi hela tayari. Watumishi hamna hata kuziombea tena, wanasema Mungu nakushukuru.
Sasa.
Sasa zinaleta madhara, ndio maana unaona watu wengi huduma zimekufa.
Mm.
Siku moja marehemu TB Joshua alipelekewa hela nyingi sana.
Mhm.
Alipofikishwa pale TB Joshua akazipokea zile fedha, akamuuliza nani umemletea? Akasema nimekuletea wewe. Akaambia mimi sina uhitaji na hiyo hela, wala sijamuomba Mungu.
Mhm.
Hebu muombe Mungu upeleke sehemu nyingine. Lakini ilikuwa ni hekima kwamba hizo fedha alijua kwamba zitakuja kuna maana nyingine, kwa sababu hivi kwenye mambo ya ulimwengu wa roho kuna vitu huwa vimewekwa wakfu kwa ajili ya shetani.
Mm. Mm. Mm.
Vile vitu vinanuiziwa kwamba mkienda kwa Isaya mkaubadilishe moyo wa Isaya.
Mm.
Wewe ukiziombea Mungu na kushukuru kwa sababu ya fedha hii ndio uhitaji wangu, ukambariki aliyetoa, pasipo kutoa yale maneno ambayo ni matumishi ya shetani, maana yake yatakuja kwako na kukudhuru.
Mm.
Ndio maana mtu anakuambia zamani alianza vizuri, lakini mtumishi sasa hivi anapenda fedha.
Mm.
Kumbe zile fedha wanazopokea wao hawatoi yale manuizio yaliyonuiziwa, wao wanabariki. Kutoa na kubariki ni vitu viwili tofauti.
Hivi kwa mfano Pastor, mtu kaleta fedha ambazo si za halali, fedha za aibu umesema, alafu mtumishi akabariki, yule bwana akiondoka anabarikiwa?
Naam. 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 Na nani?
Sijui.
Anabarikiwa na nani?
Sasa mtumishi kamwambia Mungu akubariki, hapo ulipotoa uongezewe.
Saa zingine ni maneno, saa zingine ni maneno tu.
Tunasema ulipotoa ziongezeke.
Hata mchawi ukimpa maji anakuambia ubarikiwe, inakuwa ni baraka. Kwa sababu baraka sio maneno.
Mm.
Maana yake unapomwambia mtu kubarikiwa, sio kila baraka. Wewe tangu umeambiwa ubarikiwe umebarikiwa. Sasa wao unapomwambia, manake cha msingi kwamba zishikiwe zile fedha, ziombee chochote kilichokuwa na kusudi baya la kuharibu maisha.
Mm. Mm.
Ndio maana tunaombea sadaka, tunazitakaza sadaka na kutoa kila kitu, alafu tunatumia sasa.
No.
Zinakuwa ni fedha kama fedha, lakini fedha nyingi. Kuna nchi hapa mpaka leo hii inalia kwa sababu ya fedha ya kuchukua.
Mm.
Tena nchi za kusini mwa Afrika ilipigwa kula kubwa sana, kula kubwa sana.
Mm.
Wale watu wakaambiwa, jamani, wamefundishwa na mtumishi, siwezi kumtaja kwa sababu yuko hai.
Yeah, okay.
Sasa wameambiwa, jamani, umaskini wetu ndio uwe mwisho. Kila mtu andika umaskini wako na familia yako, tunauweka kwenye fedha hizi, alafu tutatoa sadaka Afrika. Ilipigwa Afrika nzima kula, hiyo nchi ikapokea. Ilipopokea, wao wakuifanyia kitu walichoombea. Walipofika wakaanza kupiga kila mtu panga lake, kacha kila mtu panga lake, kila mtu panga lake.
Mm.
Ukipata historia ya miaka 20 ya hiyo nchi mpaka leo hii, ni nchi katika Afrika hii, kusini mwa Afrika, ni nchi maskini. Umasikini huo umeingia ingiaje? Wa Marekani waliweka.
Kupitia fedha. Okay.
Yaani haya mahela unayopokea, kuna watu wanaweka magonjwa.
Mm.
Mungu naweka umaskini wangu, magonjwa yote anaweka kwenye sadaka. Sasa ukila tu hivi hivi pasipo kutoa ule maneno ya ovyo ovyo yale, maana yake sio atazulika Mungu, nazulika wewe.
Wewe, okay.
Ndio maana walikataa hata kuweka kwenye chombo cha sadaka, kwa sababu hekalu lao na wao watakuwa najisi.
Mm.
Kwa nini? Fedha ile imedhulumu hai wa mtu.
Tafsiri yake Pastor, ni kwamba ni tuwe na tahadhari hela yote ambayo unapewa na mtu pengine, lakini pia njaa ikizidi
Njaa ikizidi, njaa ikizidi, yani njaa ikizidi, yani njaa, ogopa kitu kinaitwa njaa.
unasahau kusali.
Yani tena unamwambia Mungu uliyetukuka sana, umeinuliwa sana, Yaani hata kuku wenyewe, hata kama kuku ametolewa sadaka kwenye miungu alafu akaletwa, yaani unamsifia kuku alivyoungwa, viungo, mama yule alivyo mkarimu, yaani unamsifia kwanza, alafu kubariki ni nini?
Eh.
Maana yake sasa maombi mengine Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Siku moja jamaa mmoja anaitwa Elisha. Elisha, wana manabii walipata njaa, na njaa hainaga adabu. Sasa wakaona matango. Mbona cheka wewe bwana? Wakaona matango mengi yamekaa, wakaenda wakachukua haraka haraka, wakakatakata, wakatereka.
Ndio.
Kutereka ni wakaweka kwenye chungu, basi wakapakua ili wale. Hakuna hata maombi pale. Sasa kwa sababu wana manabii wao wana macho, kupakua hivyo wakaona maji ndani kuna mauti.
Okay.
Walipoona mauti, maana yake hata kama ni mwana wa nabii utakufa ukila.
Utakufa.
Ndio akamwita Elisha, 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 Elisha uko wapi? Elisha ndio akaja akasema, bwana, tunaona mauti sufuriani, sisi hatuwezi kuitoa lakini tumeiona. Elisha ndo akafanya nini? Akachukua unga kwa neno la Bwana akaomba, akatupia mle kwenye sufuria. Rafiki yangu, hiyo mauti ilikimbia mbio, ikakimbia ikatoka mle. Wale majamaa chakula kile kile, sufuria lile lile, walikula hawakufa. Kwa nini hawakufa? Mauti imeondoka, wamekula chakula kama chakula. Kinachoua sio chakula, ila chakula kikiwekewa mauti. Ndio maana tunatakiwa tuombe.
Mauti kabla ya kula.
Tunapoomba sio kwamba eti desturi kutoa vile vitu vibaya vilivyowekwa ndani, sumu au kitu cha kufisha, kinakiombea kwa jina la Yesu kinatoka. Maana yake ukila na chenyewe kipo, ndio ukienda kwenye hospitali wanakuambia ni food poison. Poison imeingiaje? Zinawekwa mauti, huwa zinawekwa.
Nipata somo hapo kupitia Yuda kwamba hata kwenye mialiko ya vyakula mtu pengine anazindua kitu fulani, anataka kuweka tambiko la nyumba amehamia, usio na kula kula tu basi na pesa
Na Mungu saa zingine anakusaidia ukiwa hata na hela unachukua siku nyingine unajitoa hata auti mwenyewe. Yaani kuna kujitoa auti mwenyewe, unajitoa auti, basi unapojitoa auti unajinunulia hata ka kilo nusu kilo, basi unakala, uhakikisha unakamaliza kote mpaka hamu inaisha. Nakuta mtu kula siku Pasaka kwa Krismasi. Sasa hata ukilengeshewa kitu kibaya, yaani utanena kwa lugha wakati unanenea mateso.
lazima kikupate.
Ndio maana watu wanatumia sana. Wana wa Israeli walishindikana la kuambia Mwambelo, wakashindikana ulimwenguni pote kupigwa. Jamaa Balaki akawaambia hawa jamaa wana Mungu ana nguvu. Sasa ili tuwatenganishe wao na Mungu, cha kwanza tufanye kimoja tu, twende tukatambike. Wakatambika, wakachinja mnyama akaleta kutambika. Walipotambika tu na kueleza hivi, wakatengeneza kalamu nzuri. Wana wa Israeli waliingia mkenge, wakaenda kula. Wangeisha taifa lote pasipo Fineasi. Waliwapiga kwa mambo mawili, waliwapelekea wanawake wasio wa asili yao, wakaanza kutembea nao na kuzini nao. Mungu alipoona hivyo akawaacha. Sasa Mungu akikuacha unafanya nini? Unapigwa kipigo kikubwa kama unavyoona ile gogo la bucha linavyokatiwa nyama. Sasa ndivyo wanafanyaga hivi.
Sawa, naam.
Sasa Yuda unamuona hakubadilika, yaani akiwa na Yesu anaendelea kuiba.
Mpaka
Ndio maana unaona mitume wengine walikuwa wanaitwa Yuda, lakini ibidi wabadilishe majina kwa sababu ya sifa ya huyo bwana.